Well, habari njema ni kwamba unafahamu Tanzania tumeingia katika uchumi wa kati. Hiyo ni habari kubwa sana ambayo tumeipokea wiki hii na Mheshimiwa Rais ameshare kwenye peji yake ya Twitter. Kwa hiyo ni habari njema sana kwetu sisi kama Watanzania and tunajivunia nchi yetu na serikali vitu ambavyo imekuwa ikivifanya kutufikisha hapa ama kwenye level hii ya uchumi wa kati ni kitu poa.
Yeah. Sema, sema tajiri bwana.
Pesa zipo.
Hela ipo.
Sawa, kama pesa zipo acha leo tuzungumze pesa.
Tunapambana.
Leo tunakuja na kitu kinaitwa Cheza Pesa. Huu ni mchezo maalum kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili yako wewe Mtanzania. Na kikubwa unachotaka kufahamu, mchezo huu umekuja kwa lengo la kubadilisha maisha yako ya sana. By the way, mchezo huu tulikuwepo leo siku ya uzinduzi, umezinduliwa rasmi.
Yeah.
Yeah, na tutakuwa tunakupa updates hapa SNS kwa kile ambacho unataka kukifanya ili kujishindia haya mahela. Lakini rahisi sana. Mchezo huu ni wa dakika 2. Si ndio? Kwa maana kwamba kila dakika 2 za siku, yani kwenye mzunguko wa siku yako, kila dakika mbili mbili zile una uwezo wa kushinda zaidi ya milioni 7.5 mpaka milioni 30. Jinsi ya kufanya ni rahisi sana. Kama una simu yako, kama unatumia Airtel Money, M-Pesa ama Tigo Pesa, nenda kwenye menu pale ya kulipia kama unafanya muamala vile. Alafu nenda chagua lipa bili. Ukishachagua lipa bili, nenda kwenye namba ya kampuni. Namba ya kampuni weka 551 551.
5 5 1.
Baada ya hapo watataka uweke namba ya kumbukumbu. Sasa kwenye namba ya kumbukumbu hapo ndipo unapotengeneza ushindi wako, au vipi?
Yeah, kuna watu wana bahati bwana, watu wa kubuni namba 5 ambazo pengine unahisi hizi ni namba zako za bahati.
Yeah.
Namba zako ambazo wewe utachagua ili ziweze kukuwezesha kushinda. Umeona, kwa mfano 1 2 3 4 mpaka 5, unaingiza hizo namba alafu unaandika neno shinda.
Yes. Hapo kwenye kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati ambazo unadhani kwamba nikiweka namba hizi, ama wewe unadhani kwamba hizo ni namba zako za bahati.
Umeona? Yeah.
Kwa mfano mimi leo ukiniuliza namba zangu za bahati, nitakwambia labda na tarehe yangu ya kuzaliwa, tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1994 huko, au sio?
Yeah. Mwaka gani? Yeah,
Kwa hiyo naweza nikachagua namba 5 katika hizi namba, kwa maana ya 12 5 pamoja na 1994.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikachagua namba zote kutoka katika hizi namba, nikapata namba zangu 5, alafu nikaweka hapa kwenye sehemu ya kumbukumbu namba, nikamalizia na neno shinda.
Yeah.
Alafu nikaweka mzigo wangu. Unafunga kuanzia shilingi 500 ama kiasi cha kuweka ni kuanzia 500 mpaka 2000.
Yeah, 500 2. La ndogo sana hii.
Kwa hiyo unaweza kuweka 500, 550, 600, 700 mpaka 2000 hapo. Na good news ni kwamba dau lako unalolifunga, yani kile kiasi ambacho unakiweka, ukishinda lile dau uliloweka, kama uliweka 600 inazidishwa mara 15,000. Unanipata? Yaani kama umeweka na ukashinda umepatia namba zote 5, basi hilo dau lako uliloliweka kama ni 2000 inazidishwa mara 15,000, ambayo ukizidisha hapo unapata mzigo mzito sana.
Wa kutosha. Nilikuwa nawaza kumbe siku nzima unaweza ukashinda kila dakika yani. Yaani kuanzia asubuhi umeamka mpaka jioni, umeona unashinda pesa.
Kila baada ya dakika 2.
Na nilikuwa nawaza labda nikuulize wewe ni kazi gani ambayo pengine ukifanya leo unalipwa milioni 30 yani mwisho wa mwezi kwa haraka haraka yani ile.
Hakuna. Ni ngumu sana kupata kazi ya namna hiyo. Yeah.
Yani mwisho wa mwezi pa mzigo 30 milioni hakuna.
Yes.
Lakini Cheza Pesa wanakupa hizo ndani ya dakika 2 tu ndugu yangu. Da.
That's right. So tuone kidogo leo ilivyokuwa siku ya uzinduzi na maneno ya balozi ambaye ndo amepewa kijiti cha kukuletea mchezo huu wa Cheza Pesa, dada Ivona.
Manager. Ivona. Dada Ivona. Hatari sana.
Mimi ningeanza na maswali machache tu kuhusiana na Cheza Pesa. Nafikiri tuanzie kwanza hapo, Cheza Pesa ni nini? Cheza Pesa ni kitu gani?
Asante sana Gavana. Natumaini wote ni wazima. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa hapa na kwa nyinyi waandishi wa habari wenzangu kuitikia wito, kwa sababu unaweza ukaita alafu mtu asitokee ukabakiwe na majani tu. Kwa hivyo karibuni na tunawashukuru sana. Swali la msingi ambalo Gavana ameuliza, Cheza Pesa ni kitu gani? Na nadhani pia hata na nyinyi mtakuwa mnajiuliza swali hilo hilo. Kwanza nipende tu kuwafahamisha kwamba Cheza Pesa ni mchezo mpya kabisa hapa nchini Tanzania na ni mchezo wa kipekee sana ambao una wigo mpana sana kwa Watanzania kujishindia mamilioni ya shilingi. Lakini si hivyo tu, ni kwamba utatumia dau dogo tu la shilingi 500 hadi shilingi 2000 kuingia katika mchezo huu wa Cheza Pesa. Alafu katika kutumia dau lako la shilingi 500 mpaka 2000 utaweza kujishindia kuanzia milioni 7.5 mpaka milioni 30. Kwa hivyo unaweza ukaona Cheza Pesa ni moja ya mchezo wa kipekee sana ambao unampa Mtanzania nafasi pana sana ya kushiriki, lakini unaona kabisa Imekuja kwa ajili ya Watanzania kuwanyanyua kimaisha, kwa sababu ni ndani tu ya dakika 2 unaweza ukashinda hadi milioni 30. Hiyo ndiyo Cheza Pesa, na hata slogan yetu unaona ni Cheza Pesa, shinda pesa. Kwa hivyo unaona Cheza Pesa maana yake halisi hasa ni nini? Gana.
Kwa bahati nzuri, nyumbani Tanzania kuna michezo mingi sana na wala sio mibaya. Michezo mingi na wala sio mibaya. Lakini umekuja mchezo huu unaitwa Cheza Pesa. Kwa nini sasa mimi niache kucheza michezo mingine alafu nicheze Cheza Pesa?
Swali zuri sana jamani. Kwa nini usicheze michezo mingine ukaamua kucheza Cheza Pesa? Kwanza mpaka hivyo na kama mtu kaka hapa, maana yake Cheza Pesa ni bonge moja la mchezo. Yaani hata mimi imenivuta kutoka huko nilipo mpaka kukubali kuwa balozi wa Cheza Pesa. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Cheza Pesa ni mchezo wa kipekee sana. Katika michezo mingine yote ambayo Watanzania wengi wamewahi kushiriki kuicheza, hawachezi ndani ya muda mfupi. Inakuwa ni kwenye dakika 5 na kuendelea, wengine ni saa. Lakini huu ni mchezo wa kipekee. Unatumia dakika 2 unashinda mamilioni ya shilingi. Lakini kana kwamba haitoshi, inatoa nafasi kubwa sana kwa Watanzania wengi kushiriki, kwa sababu ndani ya dakika 2 zaidi ya milioni 40 ya Watanzania wataweza kushiriki. Kwa unaona utofauti wake. Lakini kana kwamba vile vile pia haitoshi, dau letu tunalotumia ni dogo sana, ni kati ya shilingi 500 ya Kitanzania hadi shilingi 2000. Ukitumia shilingi 500, ndani ya dakika 2 una uwezo wa kupata milioni 7.5 na kuendelea. Lakini ndani ya dakika 2 hizo hizo utacheza mamilioni ya Watanzania, kwa dau lako la shilingi 2000 utapata hadi milioni 30. Lakini kana kwamba itoshi, kila Jumapili tutakuwa nawe kwenye jackpot yetu ambayo milioni 15 lazima itoke. Kwa hivyo unaona utofauti wa Cheza Pesa na michezo mingine yoyote hapa nchini Tanzania ambayo imewahi kushuhudiwa. Ujumbe mfupi.
Usingoje kesho, leo ni yako special. Cheza Pesa.
Shinda pesa. Namna hiyo jamani. Karibuni sana Watanzania na mjitokeze kwa wingi sana kucheza.
Sasa tutakuwa na
Alright, so kazi iko mikononi mwako au vipi?
Ile mipango yetu bidi tuitimize huu mwaka kwa sababu tayari kama ni utajiri upo mezani hapa.
Umeletewa hapa. Yaani unajiajiri, unakaa mwenyewe nyumbani, unapata vizuri wewe na simu yako na mtaji wako, kwa maana ya kwamba unacheza kadri unavyoweza. Ukicheza ndo mtaji wako. Na kitu kingine ambacho nikufahamishe ni kwamba achilia mbali ushindi wa kila baada ya dakika 2 ama draw ambayo inachezeshwa kila baada ya dakika 2. Kuna draw kubwa ambayo hii ni jackpot tunasema, inayofanyika kila weekend siku ya Jumapili, ambayo itakuwa inaruka live kupitia ITV.
Jumapili saa 3:30.
Na hii ni draw ambayo unashinda mpaka milioni 60. Unanielewa? Jinsi ya kuingia kwenye hii draw ya wiki rahisi sana. Yaani ukishacheza mkeka wako ama ukishaweka tiketi yako. Kwa mfano, mimi leo nimeingia hapa leo nikaweka 500 yangu nimecheza. Kwa bahati mbaya nikawa nimefanikiwa ama nimeshindwa pengine kushinda ama sijabahatika kushinda. Kitendo cha mimi kucheza tayari nishaingia direct kwenye jackpot, kwenye draw ya jackpot ambayo inafanyika mwisho wa wiki.
The draw.
Unaona itakuwa ni Jumapili na hapo ni mkwanja mrefu sana hapo. Kwa maana ya mpaka milioni 60 unaweza kushinda.
Yaani unajua nimependa kwa sababu kuna nafasi nyingi za kushinda, kwa sababu unaweza ukacheza labda namba 5 lakini ukapatia namba 3 unapata mtonyo.
Yes. Yeah, na nilikuwa niwafahamishe hilo kwamba sio lazima upatie namba zote.
Umeona Yeah.
Ukipatia namba 3 kuna hela unaipata.
Namba 4 unakula mtonyo.
Namba 4 kuna hela unaipata.
Kwa hiyo naona kabisa ni wakati wa kushinda kila unavyocheza. Kwa hiyo hii bwana nzuri sana hii. Kwa nini tusicheze sasa?
Kazi ni kwako, Cheza Pesa ndo mpango mzima. So make sure unafanya hivyo, kaa nyumbani, tumia time yako, enjoy. Ni mchezo wa burudani by the way, hutaki kutumia nguvu sana.
Yeah, kwa sababu wanakuambia mchezo huu ni wa burudani, Yaani kwa mfano labda una 500 ya kununua labda soda ili upoze koo.
Soda, yeah, maji ambayo
Si burudani ya 500 kiburudisho, icheze Cheza Pesa. Yaani assume kwamba hii pesa yangu ni ya burudani.
Yeah.
Hata let's say usiposhinda haitakuuma sana. Lakini ukitia 500 yako kama burudani unakula milioni 7.5 shehe.
Na good news ni kwamba ukishashinda tu unaingiziwa mtonyo wako moja kwa moja kwenye simu.
Eh?
Utaratibu wa kuingiza uko hivi kwa sababu tunafahamu line nyingi mwisho kupokea ni milioni 3. Kwa hiyo kama umeshinda milioni 7 yako na nusu, basi utatumia milioni 1.
Yeah, sure.
Baada ya hapo wanakupigia, unataka hela nyingine uipokee katika mfumo gani? Unataka tutumie benki ama namna yoyote ile. So ni rahisi kabisa, na ukifanikiwa kushinda watawasiliana na wewe, watu wa huduma wacheza, I mean, watu wa huduma wacheza pesa watakutafuta kukupatia huo mtonyo wako. Mimi na Esco of course tunacheza kupitia Cheza Pesa.
Yeah, yani kila wakati yani
So tumekualika wewe karibu kwenye ulimwengu huu ambako sasa hivi dunia tumehama kutoka katika nchi ya uchumi wa chini, tupo katika nchi ya uchumi wa kati.
tupo katikati pale na tunaelekea juu. Na inabidi uoe sasa ndugu yangu.
Wakati ndio huu sasa.
Huu muda ndio muda wa kuoa.
Sasa ningepiga milioni 30 nina shida gani tena Hashim?
Sasa si ushaoa. Mimi nakuwa kwenye kamati, kwenye uandazi nini, kuandaa misosi ile, kwa sababu yani ni fursa, nasema ni wakati wa kunyakua mahela.
Yes. Cheza Pesa ndo habari ya msingi.
Shinda pesa.
Yeah, cheza pesa, shinda pesa.
Shinda pesa.
Hiyo ndo slogan. So make sure unafanya hivyo.
Unacheza afu unashinda.
Yes, make sure unafanya hivyo kama unatumia Airtel Money, M-Pesa ama Tigo Pesa, rahisi kabisa. Nenda kwenye menu ya kulipia pesa, chagua lipa bili, lipa bili, weka namba ya kampuni, alafu kwenye namba ya kampuni pale weka namba 551551 ikifuatiwa na kumbukumbu namba ambayo ndo namba yako ya bahati.
Moja. Ila mwanangu.
Inaweza kuwa tarehe yako ya kuzaliwa, siku ambayo ulifunga ndoa, siku ambayo ulimpata mtoto, zile tarehe pale.
Yeah. Ulimaliza shule afu naye kashinda.
Yes. Siku ambayo pengine ulimpata mwenza wa maisha yako.
Yeah. Ya kila sijampata bado.
Hujampata eh?
Unaambia watu, si ndio?
Naambia wale ndio.
Yeah, alafu unamalizia shinda.
Yes, unamalizia na neno shinda pale mwishoni.
Dakika 2 unashinda.
Kila baada ya dakika. Kwa unaweza ukacheza dakika mbili hizi, ukikosa unacheza tena dakika mbili. Wewe tujiachie unavyoweza, na unavyocheza mara nyingi zaidi unajiongezea nafasi kubwa ya kushinda kwenye draw ya jackpot ambayo inachezeshwa kila Jumapili saa 3:30 usiku.
Kila Jumapili kupitia ITV.
Right? Nafikiri leo tumeibariki siku yako kwa kukupa habari amazing.
Na kweli kabisa.
Tunawapenda sana. Cheza Pesa big time.
Shinda pesa. Yeah.